Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa hawajashindwa vita nchini Syria licha ya mshirika wao kupinduliwa. Takribani wanajeshi 100 wa Korea Kaskazini wanahofiwa kupoteza maisha katika mapigano ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesaini mswada wa bajeti kuu wa sheria. Lakini pia tutatazama Wajerumani siku ya Jumamosi wameomboleza waathirika wa shambulizi lililofanywa na daktari raia wa Saudi Arabia ambaye aliendesha gari kwa makusudi ndani ya umati wa watu na kuwagonga wale waliokuwa kwenye soko la kuuza bidhaa za sikukuu ya Christmas na kuua watu watano. Baraza la Senate la Marekani mapema Jumamosi hii limepitisha mswada wa bajeti kuifadhili serikali kuu ya Marekani hadi mwakani. Mabaraza mawili ya bunge yalipitisha mswada huo kuepuka kufungwa kwa serikali. Rais Joe Biden Jumamosi amesaini mswada huo kuwa sheria. Mswada huo wa sheria utaifadhili serikali hadi mwezi Machi na umetenga dola bilioni 100 kwa ajili ya majanga na msaada wa dola bilioni 10 kwa wakulima. Hautaongeza kiwango cha kukopa madeni. Baraza la Senate limepitisha mswada huo kwa kura 85 dhidi ya 11 baada ya baraza la wawakilishi kupitisha kuwa kura 366 dhidi ya 34 baada ya kujaribu mara mbili bila mafanikio. Kura 34 za kupinga mswada huo zote zilikuwa ni za Republican. Wajerumani Jumamosi wameomboleza waathirika wa shambulizi lililofanywa na daktari raia wa Saudi Arabia ambaye aliendesha gari kwa makusudi ndani ya umati wa watu na kuwagonga wale waliokuwa kwenye soko la kuuza bidhaa za sikukuu ya Christmas na kuua watu watano. Watu 200 walijeruhiwa katika shambulio hilo. Maafisa walimkamata mtu huyo mwenye umri wa miaka 50 kwenye eneo la shambulizi katika mji wa Magdeburg Ijumaa jioni na kumweka chini ya ulinzi ili kumhoji. Ameishi nchini Ujerumani kwa karibu miongo miwili akifanya kazi ya udaktari huko Bernburg, umbali wa kilomita 40 kaskazini mwa Magdeburg, maafisa wamesema. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kuwa watu 40 walijeruhiwa vibaya. Vyombo vya habari kadhaa vya Ujerumani vimemtaja mshukiwa kama Talib Ai na kuhifadhi jina lake jingine kulingana na sheria za kuhifadhi usiri wa mtu na kuripoti kwamba alikuwa daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili. Hadi Jumamosi, majibu yalikuwa hajatolewa kuhusu kilichomfanya kuelekeza gari ndani ya umati wa watu katika mji huo wa mashariki mwa Ujerumani. Katika saa za mapema ya alfajiri Jumamosi, kundi la WAHOUTH lilitekeleza shambulizi lililolenga eneo maalum jiji la Tel Aviv kwa kutumia makombora yenye mwendo wa kasi aina ya Palestini 2. Kundi hilo limethibitisha kutekeleza ushambulizi huo kupitia taarifa iliyosema kwamba shambulizi hilo linawakilisha ushambulizi dhidi ya jeshi la Israel. Msemaji wa kundi hilo la wapiganaji Yahya Saree amesema katika taarifa iliyopeperushwa kwa runinga, vikosi vya kivita vya kundi hilo vilifanikiwa kulenga kituo cha kijeshi cha Israel katika jaribio lingine kurusha kombora lenye uwezo wa kusafiri masafa marefu dhidi ya Israel. Katika taarifa yake ambayo imeripotiwa na kituo cha habari cha Reuters, Saree ameongeza kwamba kombora liligonga eneo lililolengwa kwa usahihi na kwamba mfumo wa kudhibiti na kuzuia makombora wa Israel ulishindwa kulizuia. Tangazo hilo limetolewa siku mbili baada ya shambulizi la Israel dhidi ya vituo vya Houthi na miundombinu ya nishati iliyopo takribani kilomita 1500 kusini mwa Israel uliosababisha vifo vya watu 9 kwa mujibu wa kundi la Wahouth. Kwa upande wake, jeshi la Israel limetangaza kwamba lilishindwa kudhibiti na kuzuia kombora kutoka kwa Yemen Jumamosi ambalo lilianguka katika eneo la Jaffa mjini Tel Aviv, huku maafisa wa huduma za kusafirisha wagonjwa wakisema kwamba watu 16 walijeruhiwa huku hasara kubwa ikitokea kwenye eneo hilo.
China imeionya Marekani kwa kitendo chake cha kutangaza kukiuzia silaha na kukipa silaha kisiwa cha Taiwan na kwamba kwa Marekani kufanya hivyo ni kucheza na moto. Hapo jana Rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha msaada wa dola bilioni 571 kwa ajili ya vifaa vya kijeshi na huduma za idara ya ulinzi wa Taiwan ikiwemo mafunzo ya kijeshi. Mbali na msaada huo, idara ya ulinzi ya Marekani ilitangaza pia mnamo siku ya Ijumaa kwa mauzo ya vifaa vya kijeshi vya dola milioni 295 kwa Taiwan yalikuwa yamepitishwa. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China imeitaka Marekani kuacha kuitumia silaha Taiwan na kuacha kile ilichokiita hatua hatari zinazodhoofisha amani na utulivu katika mlango wa bahari wa Taiwan. Katika hatua nyingine, serikali ya Taiwan imesema kuwa imepokea kwa mikono miwili msaada huo wa Marekani, ikisema unalenga kuimarisha ulinzi wake. Taiwan ni kisiwa cha kidemokrasia chenye watu milioni 23 na serikali ya China imekuwa ikidai kuwa ni eneo lake. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba Jumapili mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua ndege zisizo na rubani 42 za Ukraine katika mashambulizi yaliyofanywa usiku kucha katika mikoa yake mitano. Katika ujumbe uliotumwa kwenye kituo cha Telegram na wizara, ndege zisizo na rubani zilidunguliwa katika mikoa ya Orel, Rostov pamoja na mikoa mingine. Shambulio hilo moja lilisababisha moto katika kituo cha mafuta katika jiji la Stanoikon, alisema Andrei, gavana wa eneo la Orel. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine wiki hii ni ya pili mfululizo na analenga miundombinu ya mafuta katika eneo la Urusi. Hata hivyo, wakuu wa mikoa ya Urusi ya Rostov pamoja na Bryansk wamesema kuwa hakuna majeraha au uharibifu mkubwa uliosababishwa na mashambulizi ya hivi karibuni. Habari nyingine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema iwapo nchi nyingine zitaleta tishio kwa Urusi, anaamini Urusi ina haki ya kutumia silaha za nyuklia dhidi yao. Katika mkutano wake wa kila mwaka na vyombo vya habari amesema, tunazungumzia kuhusu vitisho vya kijeshi vinavyoibuka kama vile kuibuka kwa mifumo ya kupambana na makombora. Kauli hii imekuja mwezi mmoja tangu Kremlin kuidhinisha mabadiliko ya kanuni mpya ambazo nchi hiyo itazingatia juu ya utumiaji wa silaha zake. Kanuni mpya zinasema shambulio kutoka kwa taifa lisilo la nyuklia, ikiwa litafanya chini ya usaidizi wa nchi yenye nguvu za nyuklia, litachukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Takribani wanajeshi 100 wa Korea Kaskazini wameuawa katika mapigano katika vita vya Ukraine tangu waingie kwenye mapigano upande wa Urusi mapema mwezi huu, mbunge wa Korea Kusini amesema. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya bunge kupewa taarifa na idara ya kitaifa ya ujasusi ya nchi hiyo, alisema wengine 1,000 wamejeruhiwa. Alisema waliopoteza maisha ni pamoja na maafisa wa ngazi za juu na inaweza kuelezewa na wanajeshi hao kutofahamu eneo hilo na vita vya ndege zisizo na rubani. Ripoti za kwanza za majeruhi wa Korea Kaskazini zilikuja mapema wiki hii na iliibuka mwezi Oktoba kwamba Kaskazini ilikuwa imetuma wanajeshi 10,000 kusaidia juhudi za vita vya Urusi. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Pentagon ya Marekani alisema wa Korea Kaskazini waliuawa bila kutaja idadi. Na siku moja baadaye, maafisa wa Marekani ambao hawakusaka kutajwa jina walisema kuwa kulikuwa na mia kadhaa waliuawa ama kujeruhiwa. Lakini pia wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hakuna hata mmoja wao aliye na uzoefu wanaaminika kuwa walitumia wiki zao za kwanza nchini Urusi katika mafunzo na kisha katika majukumu ya usaidizi. Majeruhi hao wanadhaniwa kutokea katika eneo la Kursk nchini Urusi ambako wanajeshi wa Ukraine wanalinda eneo dogo lililotekwa wakati wa uvamizi wa ghafla wa mwezi Agosti. Jumamosi iliyopita, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Urusi imeanza kutumia idadi kubwa ya Korea Kaskazini katika mashambulio yake ya huko Kursk. Hawafikiriwi kuwa wametumwa nchini Ukraine kwenyewe ambako wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakisonga mbele katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo katika miezi ya hivi karibuni. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba Urusi haijashindwa vita nchini Syria Baada ya makundi ya waasi kumwondoa mshirika wake na kiongozi wa muda mrefu Bashar al-Assad mapema mwezi huu. Akizungumzia kilichotokea Syria kwa mara ya kwanza hadharani tangu Assad apinduliwe, Putin alisema bado hajakutana na Assad ambaye alikimbilia mji mkuu wa Urusi ambao ni Moscow. "Nitazungumza naye, tutakutana Moscow," alisema Putin wakati akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari wa kila mwaka mwishoni mwa mwaka. Putin pia alikanusha madai kwamba Urusi ambayo iliingilia kati nchini Syria mwaka 2015 imepata hasara kutokana na kuangushwa kwa Assad. "Mnataka kuonesha kile kinachotokea nchini Syria kama kushindwa kwa Urusi. Si kweli, kwa sababu tumefikia malengo yetu," alisema. Alisema Urusi iliingilia kati nchini Syria ili kuundwa kwa makundi ya kigaidi na kwamba leo nchi nyingi za Ulaya pamoja na Marekani zinataka kuanzisha uhusiano na viongozi wapya wa Syria kwa lengo lile lile kama ilivyofanya Urusi. "Tunaendelea kudumisha uhusiano na makundi yote yanayodhibiti hali huko na nchi zote za eneo hilo," alisema Putin. Mwisho wa kipindi cha Nyanda za Dunia kwa siku ya leo ya Jumapili. Naitwa Nesma Sangalali. Tukutane tena panapo wakati mwingine. Nikutakie wiki njema. Bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.